Saying,
Malango yako nayo
your doors also, you must know,
lazima ujue kuna malango yanayohusiana na maisha yako
there are gates which involves your life,
ambayo mambo mema yote unayoyatafuta
whereby all good things which you are searching, those gates must open
lazima hayo malango yafunguke ili watu wema wakufikie.
for good people to reach to you.
Kuna watu unafikiwa na watu wabaya kuliko watu wema.
There are people, evil people reach out to you more than good ones.
Leo tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Rais anaposimama hapa, watu wema waanze kufunguka kuja kwako.
Today, as we finish here, and when the Honorable President stands here, may good people begin to open up to you.
Utasema malango gani?
You'll say, which gates?
Kwa ufupi nisikilize.
In short, please listen.
Unafunga nyumba yako usiku
You close your doors at night
na makufuri, lakini bado usiku kuna watu wanaingia kukuminya usiku.
with padlocks, but yet at night people enter and press you.
Kuna milango usioiona.
There are gates which you don't see.
Leo milango mibaya tunaifunga kwenye maisha yako.
Today we close all evil gates in your life.
Milango ya mema tunaifungua katika maisha yako.
We open the doors of good in your life.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, haya ninayoyatamka watu wetu wanaelewa vizuri sana,
President, Honorable President, beloved, what I am saying, our people understand them very well.
na haya ndio wanataka wapokee.
And this is what I want them to receive.
Na leo unaposimama hapa, ninaamini wamefurahia.
And today, as I stand here, I believe they are delighted.
Na sisi viongozi wa kiroho tunatangaza kiroho milango yao kufunguka.
And our spiritual leaders will proclaim spiritual their gates to be opened.
Maana hata kuja kwako hapa rais wetu,
Even you coming here, our president, we do believe is gates which are opened.
tunaamini ni malango yamefunguka, maana isingewezekana kirahisi.
Because it won't be possible easily.
Hata nilipoomba, tukakaa tukaomba, hatukulichukua kimwili, tuliliombea kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais Mungu amjalie afike hapa.
Even when I prayed, and we said and prayed, we did not take it physical. We prayed for it. That we pray for the president, God to enable her to come here.
Kwa hiyo hili watu wengi wanafurahia,
So these many people are delighted is the answers of our prayers.
ni majibu ya maombi yetu. Mungu akubariki sana.
God bless you
Basi mengine mengi Mheshimiwa Rais anapomaliza
and many more. When the Honorable President finishes,
tutabaki tukimshukuru Mungu kwa maombi ili watu waende.
we remain thanking God with prayers, but
Lakini nisiache kuheshimu,
let me not stop honoring.
na nisingependa ninyamaze hapa kwa nafasi niliyopewa
And I would have no like to keep quiet with the position that I'm given.
niweze kutambua, nafikiri hajatajwa pale,
Let me acknowledge, I think he did not, he's not mentioned.
mzee wetu wa upako.
Our elder, Mzee Upako.
Ninaomba kwa heshima tu usimame,
With honor, please stand.
ingalau useme neno moja, hiyo kwa nafasi niliyopewa niitumie hiyo, useme neno moja.
Say just one word with that position I'm given. Just say a word.
Mungu akubariki sana mzee wetu.
God bless you.
Huyu anaitwa chief. Sasa chief asipoongea, na kule kwetu tunakotokea yeye ni chief kabisa,
If Chief doesn't speak, and where we come from, he is the king.
ni familia na yeye mwenyewe ni chief.
He himself, the family, the king.
Chief maana yake mfalme. Kwa hiyo karibu mzee wetu wa upako.
So welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alaikum salam. Jamhuri ya Muungano, utu na kazi, mwezi wa 10 do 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 do. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo hapa mwezi wa 10 deshi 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 deshi. Sasa nisifike huko, nikifika huko kwenye mitandao watanishambulia, lakini kazi iendelee, kazi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mheshimiwa Rais, nasikia fahari sana kusimama mbele yako mkuu wetu wa nchi, lakini pia yuko rafiki yangu hapa Comrade Jakaya. Mheshimiwa Rais, mimi niko hivi nilivyo leo, Jakaya na mchango wa 50%. Tulifahamiana mwaka 92 akiwa waziri wa nishati. Alikuja kule kwetu Mwakaleli kuzindua umeme.
Wakati huo makamu wa rais na waziri mkuu wetu mzee Malecela. Sasa bwana mkubwa yeye alitangulia akakosa company kule kijijini. Kwa hiyo katibu tarafa mzee Mwambigija akaja kuniomba mimi kwa bwana waziri wa nishati yupo hapa, tungeomba umpe company ajue mji kidogo hapa kwenu. Mimi nikajua atakuja waziri, mtu mmoja waziri. Aliingia Blazameni bwana. Ana miaka 42 tu. Kapiga chini Travolta, kapiga kati moja ya kijani, muungwana kwelikweli. Sikuona waziri kwa Jakaya, niliona undugu na Utanzania. Na mimi kwake nilikuwa kijana zaidi. Yeye ana 42, mimi nilikuwa chini zaidi. Lakini tulikaa nusu saa, akana namsubiri mzee Malecela, tukizungumza kama na mtu wa kawaida tu. Baadaye ving'ora vilikuja pale, makamu rais anafika pale, huyu mheshimiwa akaniaga, "Eh bwana, karibu Dar es Salaam bwana." Basi tukaja kukutana tena mheshimiwa hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakunisahau. Akamwambia bwana Kinana, huyu mchungaji namfahamu bwana. Kinana ananiambia, Comrade Kinana. Kwa hiyo tangu pale Mheshimiwa Rais leo nimemuona hapa nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumba na mbona tutembeleani jirani. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana lakini njia hawajui. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote bwana, wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi mitatu tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako. Nikamwambia ipi bwana? Mstaafu amesema nikujengee barabara toka Mandela Road mpaka ndani kanisani. Kwa hiyo bwana Mrisho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kazi iendelee, utu na kazi. Mwezi wa 10 namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta chapa kazi, mtu wa wanyonge. Mungu awabariki sana. Asante Bulldozer.
Amen. Karibu sana mzee Upako, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazee hawa,
We thank God for our elders.
lakini kipekee kama ilivyosomwa risala,
As the speech was read,
nimshukuru Mungu kwa ajili ya bishop wangu mkuu
let me thank God for my Archbishop,
Dr. Dunstan Haule Maboya.
Dr. Dunstan Maboya.
Huyu amekuwa baba, amekuwa mlezi,
These have been a father, and he is
amekuwa kiongozi.
a leader and a father.
Yuko hapa pamoja nasi na mmemsikia akinena hapa.
He's here together with us, and I heard him speak here.
Mungu ambariki sana.
God bless you.
Huyu mtu
This man,
Mheshimiwa Rais
Honorable President
Bishop Dunstan Haule Maboya
Bishop Dunstan Haule Maboya,
alinipokea mimi kwake,
he received me to his home, and I stayed in his house, not knowing my parents, not knowing our home,
nikakaa nyumbani kwake, ajui wazazi wangu, ajui nyumbani kwetu, lakini bado aliangalia wito niliopewa na Mungu.
but yet he looked at the calling that I was given by God.
Mungu amen. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya Bishop.
Clap your hands to Jesus for the bishop.
Kwa hiyo amekuwa baraka
So he has been a blessing in the body of Christ.
katika mwili wa Kristo kama alivyoshuhudiwa.
As he was testified with all the people,
na watu wote, yeye ni baba wa mitume
he is the father of apostles in this nation.
katika taifa hili. Na ni kweli kama wengine hawajaona,
And it's true, if others didn't see it, I am a testimony.
mimi ni ushuhuda. Yaani acha kuangalia wengine, niangalie mimi, ndio ushuhuda wenyewe.
Leave aside looking at others. Look at me. I'm a testimony.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana,
So, Honorable President, we thank so much.
na watu kama hawa wanaosaidia vijana wengi kwenda juu,
And people like these who help many youth to move forward,
tunaamini taifa litawaangalia zaidi pia
we believe that the nation should look at him.
kwa ukaribu zaidi.
So you're welcome.
Vile vile nisiache nikiwa mbele hapa ya Mheshimiwa Rais
Also, while I'm here before Honorable President,
kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote wa dini
to thank God for all religious leaders who joined to come with us in this day of launching.
walioungana kuja pamoja nasi katika siku ya uzinduzi. Naomba viongozi wote, wachungaji, maaskofu wote tusimame kwa pamoja.
All leaders, bishops, pastors, please stand all together.
Tusimame popote pale ulipo, popote pale ulipo.
Stand wherever you are.
Wengine wako kule nyuma walishindwa hata kupita.
Others that there, they could not even come.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya viongozi hao.
Clap your hands to Jesus.
Hao kuna viongozi wa makanisa ya Calvary Assemblies,
They are leaders from Calvary Assemblies,
lakini kuna makanisa mbalimbali
but also they are different churches.
pamoja na mashehe wetu.
And together with our priests, God bless you.
Mungu awabariki sana. Mkae pale mlipo.
Have a seat, please.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wote hawa ni makanisa tofauti tofauti, lakini wameungana na sisi.
So, Honorable President, all of these are different churches, but they've joined us.
Nisiache kumkumbuka Pastor Tony, simama.
Pastor Ton, please stand.
Pungia watu mikono kidogo.
Wave your hand to people.
Pastor Tony Kipkapola, Mungu akubariki sana.
Pastor Ton Kapola, God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Tunao wageni wengi ambao tumewaalika,
We have many guests whom we have invited.
hatuwezi kumtaja kila mmoja, maana muda wetu hatutaki kumchosha sana Mheshimiwa Rais, lakini tunao watu wengi tuliowaalika pamoja wamefika hapa.
We cannot mention each and every one. For our time, we don't want to tire Honorable President. But we have a lot of people whom we invited all them together, and they came.
Niseme wote kwa ujumla wenu tunatambua uwepo wenu.
Let me say, all of you in your sum, we acknowledge your presence.
Ningeomba kamati yote isimame, kamati ya maandalizi ambayo ilihusika katika maandalizi kwa ufupi, naomba tusimame pale tulipo.
The whole cabinet, please stand. Cabinet. The cabinet of preparation, please stand where you are.
Ni vizuri Mheshimiwa Rais akaona kamati na mainjinia waliohusika kujenga.
It's good for the Honorable President to see, together with the engineers.
Msogee hapa kidogo, msogee tu hapo karibu hapo kidogo tu pale, kwa ridhaa tu ya Mheshimiwa Rais nitaomba wasimame.
Please come.
Wengine wako wapi? Naona wengine wamepangiana majukumu mbalimbali, lakini nisiache ile kamati inaposimama nisimsahau Yuki kutoka China.
When the cabinet stands, let me not forget Yuki from China.
Yuko wapi?
Where is she?
Sister Yuki.
Sister Yuki.
Yuki, oh, God bless you. Yuki, huyu mtu Yuki amekuwa anaipenda Tanzania sasa.
Yuki. This person, she loves Tanzania now.
Huyu ni mmoja sasa hivi ni msaidizi wangu kule China.
This is my helper in China, my assistant.
Lakini alipokuja Tanzania, hawa ndio wamiliki wa kiwanda cha mahema haya,
But when she came to Tanzania, these are the owners of this, the factory of these tents.
ndio wanaomiliki kiwanda.
They're the ones who are owning the tent, the factory.
Na hata ile the dome tent ambayo liko kule Masaki, kule Oysterbay, hawa ndio wamiliki wa hayo hicho kiwanda.
Even the dome tent, Oysterbay, these are the owner of the factory.
Lakini ameamua kukaa Tanzania sana
But she have decided to stay in Tanzania more than China.
kuliko China, kwa sababu alipokuja kusimamia kuangalia hema hili
Because when she came to be this tent,
akaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
she decided to receive Jesus to be his Lord and his Savior.
Na mwezi wa 8 tutakuwa tunambatiza hapa hapa Tanzania.
And on the month of August, we'll be baptizing her here in Tanzania.
God bless you Yuki.
Mungu akubariki Yuki.
Kwa hiyo Yuki Anaipenda Tanzania.
So Yuki loves Tanzania.
Na hii ni kamati yetu yote,
And this is the whole cabinet.
na wengine ni mainjinia walikuwepo katika kusimamia ujenzi.
Others are engineers. They were there in managing all the construction.
Natambua uwepo wenu, Mungu awabariki sana.
I acknowledge your presence. God bless you.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mheshimiwa Rais tayari ametambua uwepo wenu.
Honorable President, also acknowledge your presence.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Bishop Bendera,
Bishop Bendera,
wewe umekuwa katika nafasi ya kumwombea rais sana.
you're being in the position of praying for the president a lot.
Dakika moja tu tupatie.
1 minute.
Dakika moja.
Only 1 minute, please.
Karibu salimia.
Welcome.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Bishop Bendera.
Clap your hands to Jesus for Bishop Bendera.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume, kwanza nakupongeza kwa kazi uliyoifanya, na si kazi rahisi. Sisi tunafahamu ambao umetukuta hapa Dar es Salaam. Vita uliokuwa nayo ni kubwa, umepigwa vita lakini hujawahi kumjibu mtu. Hapa ulipofika ni utukufu wa Mungu. Lakini pia nimshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, umati huu tunakuthibitishia na kukudhihirishia kwamba watumishi wa Mungu tulioko nyuma yako ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Yaani wale ambao hawakuelewi hata kwenye kiganja hiki hawaenei. Wala usisumbuke kuumia moyo kama hawakuambii ukweli. Sisi tuliko nyuma huku tunakuambia ukweli. Sisi tunatumika kukuombea, kuiombea nchi. Kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais Kikwete. Kwa mara yangu ya kwanza nilimtumia message, akanitumia mtu, mzee, Mungu akutunze. Kama ni mshauri katika taifa, tunakuombea uishi maisha marefu sana ili taifa letu libaki kuwa na amani. Tunaombea, tunaye mkuu wa mkoa mzuri sana katika mkoa wetu. Tunaye kijana wetu, waziri wa mambo ya ndani, kijana wetu tunamwombea. Lakini ukweli ni waeleze Wakristo wa Arise and Shine, mtunzeni huyu kama tuzo mliopewa na Mungu. Hapa mlipofika si kidogo. Afrika Mashariki na Kati, hii ni tuzo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Makanisa ya kiroho, hii ni tuzo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wengine hawawezi kusema wakihofia kwamba labda sijui itakuwaje, lakini mimi nakwambia ukweli, wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Na watumishi wengi wangekuwa na moyo kama wa kwako, kazi ingekuwa rahisi sana. Haumjibu mtu, hausumbuki na mtu anayekutukana, unasumbuka na kusema arise, msiogope.
Tu.
Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus before claps.
Mheshimiwa Rais, huyu ni Bishop Bendera.
Honorable President, that is Bishop Bendera.
Lakini pia kwa sababu uongozi wa watu wa protocol wamenipa nafasi hii,
But also, because the people protocol have given me this opportunity,
kuna bishop kutoka Kenya hakupewa kuongea.
we have Bishop from Kenya,
Apostle Msiri aliongea, lakini kuna Apostle Jeremiah Kioko.
Apostle Series spoke, by Apostle Jeremiah.
Salamu tu ya dakika moja.
Just a greeting of 1 minute.
Karibu.
Welcome.
Amen.
Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa sisi zote. Nikushukuru sana Apostle, niseme asante kwa kuruhusu Mungu akutumie kwa ofisi yake. Nichukue nafasi hii nishukuru President wa Jamhuri ya Tanzania na pia viongozi wote na maaskofu na Wakristo wote ambao tumekusanyika hapa. Mjambo? Mjambo. Basi jina langu naitwa Apostle Jeremiah kutoka Kenya. Mimi ni rafiki ya Apostle na nimeshukuru sana kuwa hapa, na pia nashukuru uongozi wa Tanzania kuturuhusu kuingia kwa mpaka. Unajua kuingia nchi ya watu si rahisi.
Lazima jina lako liwe nzuri. Kwa hivyo tunashukuru sana pia kwa watu wote ambao ni Wakristo wenzetu wako hapa. Apostle, nilikuambia nimekuja kuchukua maono, na haya naamini ya kwamba hata president atakapokuja Kenya atatupata, tutamlaki na tunakukaribisha sana kama kanisa na tutaomba sana. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi niseme asante sana, na pia Mungu awabariki. Na kipindi kilicho mbele cha uongozi, President, tutaomba pia hata tukiwa pande ile kuwe na amani na kuwe kwema, na Mungu awabariki. Thank you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus' beautiful claps.
Huu ni wakati wa baraka
This is a time of blessing.
na ni wakati wa neema.
It's a time of grace.
Pia nisiache kuwatambua waumini wote wa Arise and Shine.
And let me acknowledge all the
Uwepo wenu ni muhimu sana.
your presence is very important.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Nasema Mungu awabariki sana.
I'm saying God bless you so much.
Na tunaomba Pastor Tony Kapola, karibu tupe salamu.
Sing. Pastor Tony Kapola, welcome and greet us.
Karibu karibu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola.
Clap your hands to Jesus.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu, ninakushukuru kwa fursa na nafasi hii, na niseme tu kwanza kwa kufuata protocol. Mheshimiwa Rais, tunatambua uwepo wako. Thank you for honoring. Asante sana kwa kuheshimu wito huu ambao mtumishi wa Mungu alikuomba ufike hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu, asante sana kwa kuwepo kwako hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya yote baba yetu wa kiroho Bishop Dunstan Maboya. Thank you sir. Asante sana kwa kutulea. Labda niseme kitu kidogo tu kwa kuwa nimepewa nafasi na nitatumia hii dakika moja. Niseme kwanza, kazi ya utumishi wa Mungu sio nyepesi kama watu wanavyofikiri. Kwa muda mrefu na especially kwa miaka ya hivi karibuni, imefikiriwa kama kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu kama kitu tu ili kitu kitokee na ni kama biashara. Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu ulioko hapa, Mheshimiwa Rais na watumishi wa Mungu wote mliokuwepo hapa na mnaotufuatilia, huwezi kumdanganya mtu muda mrefu. Hii kazi haijakaa hapa mwaka mmoja. Na uongo mkubwa ambao mtu anaweza akajipa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwezi kuniambia hawa watu wote wamejidanganya kuja hapa. Hii ni ishara ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika hapa. Mimi niseme jambo moja, kwa kuwa ni mdau mkubwa na stakeholder wa ufalme wa Mungu. Wakati wanasoma risala watu wa Mungu hapa, Mheshimiwa Rais, waliomba kwa ridhaa yao na kwa mamlaka ulionayo wapewe ili eneo kama eneo la ibada. Hakuna hasara, ili eneo limekaa muda mrefu halina kitu. Kwa ridhaa yako, kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais. Inawezekana kuna mipango mingi iko mbele ya kiserikali, lakini najua hata watu wa mipango miji, mkuu wa mkoa na watu wa wilaya ya huku inayobeba Kawe wanaweza wakaangalia katika kuangalia kwao, si mbaya kuweka eneo la religious site likawepo hapa Kawe na likawepo eneo ambalo watu wa Mungu wamekuwa, kwa sababu namba moja, watu hao wamekuwa wakipata msaada wa kimungu. Mama, niseme msaada wa kimungu ni muhimu kuliko maji kuwepo nyumbani, kwa sababu mtu anaweza akawa na maji lakini anashindwa kulala kwa sababu anakosa tiba ya kiroho. Kwa kama utawaridhia watu hao wa Mungu na kibali cha Mungu kiingia ndani ya moyo wako, usione shida kuwapa watu hao wa Mungu eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada zao.
Ibada ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kingine niseme, maombi yetu sisi kwako Mheshimiwa Rais, Mungu aulinde moyo wako, aulinde moyo wako ili uweze kufocus kwenye kuletea taifa maendeleo yaliyo na tija. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Na kwa watu wote wa Arise and Shine, chukueni hii ni kama ishara. Kama Mungu amemheshimu mtumishi wake kwa kumleta kiongozi wa heshima kwenye nyumba ya ibada, niseme katika jina la Yesu, yoyote anayetufuatilia kwa njia ya mtandao au anayeangalia around the world au wewe ulio kwenye ibada hii, ninatamka kwa jina la Yesu, Mungu akakuheshimu na akuletee watu wa maana kwenye maisha yako. Baada ya kusema hayo, niseme asante tena my brother. Thank you. We are learning and we are inspired. Thank you so much.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Tom. Wakati mmesimama, inua mikono kuelekea huku mbele.
While standing, lift up your hand, directing them forward.
Wakati Mheshimiwa Rais tunaendelea kumwombea baraka popote pale ulipo, kama ilivyoombwa, naomba maaskofu wasimame
While we keep on praying for the Honorable President, wherever you are, as it was prayed, Bishop, please stand
popote pale tulipo.
wherever you are.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Father, we thank you for Honorable President.
Asante kwa neema yako
Thank you for your grace
kama alivyokuja kwa unyenyekevu
as she came in humbleness at your altar.
kwenye madhabahu yako. Tunatamka baraka juu yake na kutamkia baraka unapotoka na kuingia, baraka unapoketi, unapoamka.
We declare blessings over her. I declare blessings to you as you go in and come out. Blessing as you sit, as you wake up.
Mungu akuongezee nguvu kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka, Kiroho zitaongezeka, kiafya zitaongezeka, kiuongozi zitaongezeka.
May God increase you in strength. As your days increases, so shall be your strength. In spirit they will increase. In health they will increase. In leadership may they increase.
Hautapungua, utaongezeka.
You won't decrease. You will increase.
Hautagawanyika, utazidishwa.
You won't be divided. You'll be multiplied.
Tunafuta alama za toa, tunafuta alama za gawanya
We erase all the division. We erase all the subtraction upon you and upon the leadership you are given.
juu yako na juu ya uongozi uliopewa. Tunaweka alama ya kuongezeka, tunaweka alama ya kuzidishwa.
We put the sign of increase. We put the sign of multiplication.
Hakuna alama ya toa wala gawanya, bali alama ya kuzidishwa na kuongezeka iko juu yako.
There is no division, no multiplication, but multiplication and increase is upon you.
Utaongezeka sana kwa hekima, kwa uongozi, kwa mamlaka, kwa utisho, katika jina la Yesu Kristo.
You will increase a lot with wisdom, leadership, authority, and with fear in Jesus' name.
Amen.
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 Ninayo heshima kubwa ya kumkaribisha Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ili aje kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Arise. Usiogope. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa wote, naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwanza kukushukuru sana kwa kupata fursa ya kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria kwa kanisa letu la Calvary Assemblies of God. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Naomba niungane na kakangu Mtume BonifaceMwamposa, maaskofu wote katika kushukuru kwa tenga muda kuweza kushiriki tukio hili la kihistoria. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, waamini wenzangu waliopo ndani na wale walioko nje wana hamu kubwa sana ya kusikiliza Mheshimiwa Rais. Naomba niwatendee haki na kabla ya kukaribisha nitoe shukrani zangu kakaangu Mtume Mwamposa na viongozi wa dini, niwashukuru sana na mimi kwa kunialika ili niweze kuwa sehemu ya historia hii ya kanisa letu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima ya kukaribisha ili uweze kuongea nasi. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba kwa heshima na taadhima wote tusimame, shangwe ya kumkaribisha.